Dada, mimi labda nikwambie tu hilo jambo lako ambalo umeniambia sio jambo baya. Kwa kuwa umepata mchumba anataka kukuoa, hata mimi naweza nikasema nashukuru, ila lazima tusikilize maneno ya marehemu wazazi wetu, namaanisha baba na mama. Walisema hata kama ukipata mchumba ambaye anataka kukuoa, haitakiwi wewe kukubali mpaka kuna barua umpe huyo mchumba wako aisome. Atachokiona ndani ya barua basi akiridhika, na wao wako radhi uolewe.
Kaka, ina maana siwezi kuolewa? Baby,
Niambie mpenzi wangu.
katika huu ulimwengu tuliokuwepo sijapata kumwona mwanaume ambaye anakuzidi wewe. Kiukweli wewe the best, ni mwanaume namba moja kwenye maisha yangu.
Ngoja kwanza Peru. Leo umekuja umeonekana ni mtu mwenye furaha sana. Nataka uniambie kitu kimoja mpenzi wangu. Furaha yako imefichwa na nini?
Furaha yangu imesababishwa na mapenzi yako. Kiukweli nakupenda sana sana sana, na unalijua hilo. Lakini mimi niko tayari kuolewa na wewe, na sio mimi tu, hadi kaka amekubali mimi niolewe na wewe.
Kweli?
Ndiyo, lakini kaka amenipa barua. Hii barua amepewa na marehemu baba na mama. Amesema nimpatie mwanaume anayetaka kunioa aisome, akishaielewa ndio anatakiwa anioe. Na hiyo barua mimi niko nayo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nitamani kuulize kitu kimoja. Kwani kuna umuhimu mimi kuisoma hiyo barua? Si tunaweza tukaongea tu ukaniambia kwa mdomo na mimi nikakuelewa.
Hatujo. Yaani kiukweli kabisa hapa nyumbani kwangu sipokee wake za watu. Halafu hilo tatizo lako mbona la kawaida tu? Tatizo hatuji hujui kuvumilia. Mimi mwenyewe nimekaa kwa muda sana na sijapata mtoto kama unavyojua. Nimekuja kupata mtoto ndo kama Mungu kamchukua. Wewe unashindwa kuvumilia, unamzalisha mume wako hivyo.
Zubeda, huo uvumilivu unaosemea wewe ndio umenishinda mpaka nikaamua kudai talaka kwa mume wangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo unategemea hapa ndo fanyaje? Ndo uje hapa baada ya kuwashwa na mume wako ndo uje hapa. Kiukweli mimi sikai na mke wa mtu. Endelea kuishi na mume wako. Mwenyezi Mungu ipo siku atakushushia mtoto, sawa?
Kumbe nilikuwa sijakujua tu. Kumbe unaoshoga kinafiki design hiyo.
Ni kweli unachokizungumza, lakini kaka amenipa sharti, sitakiwi kuifungua hata kidogo. Na hili sharti sio la kaka, ni la marehemu baba na mama. Wamemwambia hivyo, anatakiwa ifungue mwanaume wangu tu, sio mimi. Mimi sijui hata kilichoandikwa ndani nini.
Nimekubali kuisoma.
Asante mpenzi.
Lakini kuna usalama kweli?
Upo usalama wa kutosha, wewe isome.
Nini tena babe? Kuna shida gani?
Baby, naomba unihakikishie kama unanipenda.
Ya, nakupenda sana. Hata wewe mwenyewe unaelewa ni kiasi gani mimi ninakupenda.
Sawa, isome. Baby, mbona sikuelewi umebadilika hivyo? Kuna nini niambie? Sikuelewi mwenzio.
Shika barua yako. Peru, naongea na nataka unisikilize na kunielewa. Unapotoka hapa, unaponyanyua miguu yako hiyo, sitaki urudi tena nyumbani kwangu.
Yaani wewe leo kunikataa mimi. Wewe si ndio ulikuwa unakuja kunikopa hela hiyo? Wewe si ndio lako langu langu lako? Makubwa. Yaani leo shoga yangu unanikataa kisa nina shida mie? Dunia simama nishuke. Lo, fisadi wewe. Kwa hiyo ulivyodhani utanikatalia labda mimi kuja kukaa hapa kwako, utafikiri labda sina pa kwenda. Shoga yangu nilikuwa nakupima tu. Mimi mwenzio shoga kinafiki kama hao nimeshaishi nao tena nawajua. A to Z. Yaani wewe mwenyewe nilikuwa nakuchora tu. Ah, kumbe mnafiki wewe. Tembea uyaone sio magorofa. Kumbe ni binadamu kama nyie. Yaani wewe leo kunifanya mie hivi. Nashukuru shoga yangu. Asante.
Sawa, nakutakia siku njema.
Kumbe asidi hana sababu. Na kwako pia.
Yaani unanichekesha kweli. Nyumba yangu hii uje kukaa hapa. Na ninavyokujua una mdomo wewe. Na hatakuweza wewe. Yaani wewe amekushinda mume wako nitakuweza mimi? Mtu wenyewe unaonekana una mdomo wewe. Lo. Mimi nawe kaa chui na paka. Tunachekeana mdomoni tu.
Mwadua, usiseme hivyo. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Mimi sijui humu kilichoandikwa ni nini na sijakiandika mimi.
Nisikilize Peru, nenda katafute mwanaume mwingine wa kumuua, ila sio mimi. Ninaenda ndani, nikirudi Peru nisikukute.
Mwadua, Mwadua, usiniache tafadhali. Mwadua, mimi siwezi bila wewe. Mwadua, ah! Mwadua, tafadhali naomba rudi kwangu. Mimi nani bila wewe jamani? Mwadua, naomba urudi. Rudi Mwadua wangu jamani. Si urudi tu. Ah! Kaka, umenipa vitu gani hivi leo vinaletea shida?
Nini kimeandikwa? Mimi sijui hata nini kimeandikwa. Mwadua, naomba uje kunisikiliza na kuomba baba uje kunisikiliza hata dakika 0 tu nikwambie.
Pole sana ndugu yangu, najua unapitia wakati mgumu sana. Je, hivi ni kweli hauna kizazi?
Ndugu yangu, kiukweli mimi nimehangaika hospitali zote na nimepima kila sehemu, mimi sina tatizo lolote lile, lakini ndio hivyo, shemeji yako hataki kuelewa kabisa. Anachong'ang'ania yeye nimpe talaka yake aondoke. Kiufupi kwamba yeye anadai amechoka kuishi kwenye hii hali.
Sawa, kama mwanamke anadai talaka ni bora umpe kuliko kumng'ang'ania kumweka ndani, atakuja kusumbua sana baadaye.
Ni kweli, ila acha niongee naye kwanza, huenda baadaye akaja akanielewa. Tunafahamu ni jinsi gani nampenda shemeji yako kaka.
Nalijua. Basi sawa, haina taabu, tutakutana baadaye.
Natamani sana kujua katika hiyo barua imeandikwa nini, lakini familia yenyewe haijataka sisi tujue mpaka mwanaume anataka kukuoa. Hivi dada yangu, huyo Mwadua umeenda kumuonyeshia barua lakini amekataa. Unajua kwamba Chiwawa anakupenda sana, na isitoshe ukiweza kwenda kumuonyeshia hiyo barua na imani anaweza kukubali.
Momo, mimi lengo langu ni Mwadua na sio mtu mwingine. Yeye mimi ndo nampenda.
Unajua dadangu, umri ushaenda, alafu unavyosema unampenda Mwadua na Mwadua ashakataa. Yaani wewe huoni kama utakuwa unabembeleza sehemu ambapo hutakiwi?
Mimi nampenda Mwadua na sio huyo Chiwawa unayemsema.
Maumivu ya mapenzi kwa mtu anayekupenda, hata ungemuoneshea nini anaweza kukubali, lakini yule inaonyesha kabisa hakupendi. Angopo anakupenda dada yangu, yule pale barua singekata, sijui vilivyoandikwa nini, lakini angekubali. Mimi na imani twende kwa Chiwawa.
Wewe ni ndugu yangu, ila nakusikitikia sana. Wewe sio kung'ang'ania mapenzi, alafu isitoshe yule dada ni mkubwa kwako, kwani huyo binti ambaye wewe unamng'ang'ania angekuwa ameanza upetupetuke kuanzia mapema sana, angesha kuzaa. Kwa sababu wewe mwenyewe tu hapo ulipo, ukitaka 1000, 2000 ni lazima unifuate ili nikusaidie au nikupe dewaka. Kaka, yani mpaka hapo ninachokwambia mimi, fight na maisha, achana na yule dada.
Sawa kaka, kama unasema hivyo basi hukuwa na lengo la kunisaidia mimi mdogo wako, lakini hujui ni jinsi gani mimi nampenda yule binti, na mapenzi hayana umri. Ila sawa, mimi naondoka, lakini sijapenda kitu ambacho umeniambia. Nimemind.
Sikia nikwambie Chiwawa, kama usipolielewa hili, nachoomba kuanzia sasa, sitaki uniambie chochote kile nikusaidie au nikusapoti.
Nakataa kunisupport kwenye hili, ila nitapambana na nitafanya kila kitu ili nijue nampataje yule binti. Mimi naondoka.
Kwa hiyo ndo unaondoka, si ndio hivyo Chiwawa? Na watu wengine wanachekesha sana. Yaani ndugu yangu namweka chini, nampa elimu, afight na maisha, achane na mapenzi, alafu eti aelewe anaondoka. Sawa.
Huyo Chiwawa unayemsema Sio umri wangu mimi, yaani mdogo kwangu.
Unajua mapenzi hayaangalii umri. Jali mtu anakujali vipi au anakukea vipi. Sasa unavyosema ni mdogo kwako na yule Mwadua. Sikiliza dada yangu, acha kulilia mapenzi bwana.
Hujui maumivu ninayoyapitia, ndio maana unaongea hivyo. Wewe hapo ulipo ueleweki kama ni mwanamke au ni mwanaume. Lakini sasa hivi mimi unaniambia hivyo kwamba nisililie mapenzi, namlilia Mwadua wangu, hujui ni nini nimepitia kwake.
Sasa hapo unazozileta dharau. Nimekupa ushauri hapo, habari za jinsia haikuhusu. Si unaelewa?
Mimi nampenda Mwadua. Mama, kwa nini mmeandika barua ambayo mimi sielewi? Ah, sasa hivi napitia maumivu.
Atabaki kulilia mapenzi, wenzako tunaanza pesa. Sikiliza, kama wewe hutaki basi mimi nimeshakushauri.
Sasa kama Mwadua akakataa kilichoandikwa, hao wengine watakubali?
Yaani wewe dadangu umekuwa kama Shah Rukh Khan na Kajol. Unalilia sana mapenzi. Unazingua.
Mwadua, nakupenda mwenzio.
Ah, shemu huyo.
Naam shemu.
Mambo salama nzuri.
Safi shemu, za kwako? Siku nyingi. Niambie shemeji yangu.
Kuna lile jambo ulioniambia la Dapelo, lakini mbona toka nimjue sijawahi kusikia hilo jambo kabisa, ila hata familia yao ilikuwa inaogopwa sana. Sijajua shida ilikuwa ni nini, ila cha kukushauri wewe tu mwenyewe utafikiria chochote utakachoamua, mawazo yako ndo sahihi. Siwezi kukushauri sana kwa sababu uchumba ni watu wawili, maelewano ni ya watu wawili, na nyinyi ndio mtakaoingia kwenye ndoa. Utakachoamua ndio hicho hicho, shemeji yangu.
Unajua shemeji yangu, hata mimi napata ugumu sana kuendelea naye kutokana na yale yote niliyoona kwenye barua. Moyo wangu unaingiwa hofu na kuwa naogopa sana shemeji yangu.
Ni kweli, kwa sababu hayo maneno kwenye barua, yani unatakiwa uwe na moyo sana kuyakubaliana nayo, na hata ungekuwa kaka yangu baba mmoja mama mmoja, nisingeshauri uwe naye. Kwa hiyo mawazo kichwani mwako.
Hakuna shida shemeji yangu, mimi nitajua nitafanya nini. Uwe na wakati mwema.
Asante.
Toka wapi mke wangu?
Unaniuliza swali hilo wewe kama nani?
Mimi ni kama mume wako, na hapo umeondoka nyumbani haujaaga. Unatoka wapi?
Hivyo mwanaume, wewe mbona king'ang'a sana? Hivyo hujui kwa mtu akutake au? Nikwambie mara ngapi? Mimi sikutaki. Naomba nipe talaka yangu.
Lakini mke wangu unakosea. Hakuna mtu ambaye anaweza kupenda kuishi kwenye hali hii. Mimi sio kwamba napenda kuishi bila mtoto. Unakosea mke wangu.
Hivi mimi na nani nakosea? Alafu hicho ndio ulichonisimamishia au kuna chengine?
Hilo ndio kubwa, mimi lazima nijue unatoka wapi mke wangu. Mke wangu,